Kazi zake ndio zilikuwa zinamtambulisha. Na kwa namna hiyo tutamkumbuka kwa mengi. Kama ni pigo ameacha, ya pengo lake linaonekana wazi, lakini kwa jinsi ambavyo naona mtiririko wa tamthilia unavyozidi kwenda, naamini anaweza akazalishwa mtu mwingine ambaye walau anaweza akaelekea mlengo wa marehemu. Lakini marehemu, she was a superwoman, hardworking woman. Kwa kweli Mungu ampumzishe mahali pema peponi, na kwa watoto wake Mungu awape nguvu ya ziada, na niwaase tu watoto wake kwenye kipindi hiki kigumu. Kikubwa ni sala. Chakula cha marehemu ni sala. Tumuombee.
Ulipokuwa ukimwona marehemu Grace, ni taswira gani ambayo ulikuwa unaipata kwenye jamii, vile ambavyo amevifanya, namna ambavyo alikuwa na reflect taswira yake kwenye jamii, ulikuwa unaona nini na unadhani nini ambacho amekiacha hapa duniani?
Nilikuwa namuona ni mwanamke shupavu, anaweza kusimamia misingi yake, kuheshimu mikataba. Unajua kufanya kazi na kampuni aliyokuwa anafanya yeye sio mchezo. Ni kampuni ambayo ina mikataba migumu, mikali, na yeye alipita kote huko bila kutetereka mpaka umauti unamfika. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa, hasa kwa sisi kina mama. Kina mama tunakuwa na majukumu mengi, huku mume, huku watoto, huku kazi, huku biashara. Kwa hiyo ukiweza kustiki kama alivyofanya marehemu, kwa kweli lazima ufike pazuri kama alivyofanya marehemu.
Na Damai, kama ulipata nafasi ya kuzungumza naye mwishoni, kwa sababu wewe ni legend naye ni kitambo sana kaanza hizo kazi, na inawezekana kuna urafiki ambao ulikuwa unawaunganisha kuzungumza, kushauriana na vitu kama hivi. Ni kipi unachokikumbuka kutoka kwa marehemu?
Nakumbuka alikuwa anasema ustaa mzuri ni kuhakikisha unafanya kazi yako iliyokupa ustaa kwa umakini. Yeah. Kama wewe ni mtangazaji, hakikisha unatangaza kwa umakini, usiwe muongo. Na kama kuna jambo lolote la kurekebisha, rekebisha haraka, waambie watu wako, jamani, mimi narekebisha hili, si kweli, ukweli ni huu. Na kama wewe ni mwigizaji, hakikisha unaigiza kwa nidhamu zote. Na nakumbuka hayo ndio ambayo mara nyingi tulikuwa tukizungumza, anarudia kuyasema. Na kwa kweli nitamuenzi, na wenzie naona pia waigizaji wengine wenzie wanamuenzi. Kwa kweli alikuwa ni mwanamke wa mfano. Kwa kweli alikuwa mwanamke wa mfano.
Kwa jinsi ambavyo unaona wewe kwenye sanaa, tumepoteza kiungo cha namna gani?
Kiungo mchezeshaji. Lakini kama nilivyozungumza hapo awali, kizungumzia tamthilia ile ya Uba, ina wasanii wengi, wengine chipukizi, wengine bado hawajaanza hata kuonekana kwenye kamera. Mimi naamini kipo kitu watakifanya, lakini tuliyempoteza ni kiungo mchezeshaji.
Na kama ulibahatika mara ya mwisho mwisho kwenye maisha yake kuzungumza naye, stori zilikuwaje?
Kukaza kwenye kazi, kuheshimu kazi, kuheshimu watoto. Jitazame, je, wewe ni mwigizaji, wewe ni mtangazaji, una familia, una watoto? Fanya unavyofanya, lakini jua una watoto, basi heshimu watoto wako pia. Wapo wasanii wengine, wapo watangazaji wengine, wana watoto, wana familia, lakini mambo yanayofanya hayapendezi. Lakini marehemu alikuwa akifanya mambo ambayo mtu yoyote ukiyatazama unasema kweli huyu ni mama na huyu ni mwigizaji. Ndiyo.
Ni kitu gani kingine ambacho sisi hatukijui? Labda kwa kuwa wewe ni dada mkubwa wa muda mrefu, unafahamu, unajua kwamba hiki kilikuwa hakipo, kipo sawa sana kwa mwigizaji huyu Ambaye tumempoteza.
Alikuwa nadhifu. Kazi yetu lazima uwe nadhifu unapoonekana kwenye video. Anti huyu alikuwa nadhifu, alikuwa anajipenda, alikuwa na muonekano mzuri. Kwa kweli kwa hilo nitamuenzi mno. Wako wengi wanaonekana vizuri, wanapendeza, lakini huyu ilikuwa wakati mwingine hata kujua umri wake kidogo unajichanganya. Uongo jamani kina kaka? Nana nyendo.
Unajichanganya ukiwa na maana.
Unajichanganya. Alikuwa mrembo sana, alikuwa anajipenda sana. Alikuwa mwanamke smart sana, na akienda kwenye screen anakuwa na good looking. Naam.
Kuna kitu gani ambacho wasanii wanatakiwa kujifunza kwa msanii huyu ambaye tumempoteza, ambaye inasemekana inadaiwa ameacha alama kwenye game ya sanaa ya Bongo Movie?
Vitu vipo vingi: kufanya kazi kwa bidii, kujiheshimu, kuheshimu kazi, kuheshimu mikataba, kuwa mbunifu, kuwa kiungo mchezeshaji. Maanake unaweza kuwa ni mtangazaji au unaweza kuwa ni mwigizaji, lakini huwezi ukazungumza na wenzako wakakuelewa. Maanake marehemu alikuwa ni mwigizaji, lakini pia alikuwa anaweza kuzungumza na wafanya kazi wenzake badala ya bosi. Kwa hiyo unaona kabisa alikuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kwa kweli lipo la kujifunza, na mahakika tupo tayari, tutajifunza. Naam.
Funzo lipi unatamani new generation walipata kutokana na maisha ya Grace Mapunda?
Samahani, sijasikia.
Maisha ambayo Grace Mapunda ameishi. Ameishi maisha ambayo hakuwahi kutengeneza skendo, hakuwahi kuwa na story mbaya, lakini pia hakuwahi kusemwa vibaya. Na ndio maana leo tukitazama tunaona watu wengi tofauti tofauti. Unatamani funzo lipi walipate hawa new generation ambao tunakutana nao, lakini pia wewe unakutana nao kwa namna moja au nyingine?
Ustaa mzuri, hili ndilo funzo ambalo marehemu ameliacha, ya kwamba ustaa mzuri uwe ustaa unaotokana na kazi yako. Ustaa mzuri ni ustaa unaotokana na kazi yako, sio kwa wewe kwa kutengeneza, sijui nimefanya hivi, nimebinuka sarakasi, nimerudi hapa. Hapana, iache kazi yako iongee, wache Watanzania wakufahamu kupitia kazi yako. Na huko ndiko ambako tumeona mastaa wengi wamepita huko, kina Mona Lisa, kina yeye, hapana shaka mimi pia kwenye mambo ya TV, acha kazi iongee. Mambo ya skendo, umefumaniwa huku, umefanya hivi, unatokana nani? Jamani, tuache Bongo Flava. Ndio. Mimi nawashukuru sana jamani.
Na tumemsikia Steve Nyerere wakati ameingia hapa kufanya interview na wanahabari, alisisitiza kwa kauli yake kusema kwamba wasanii wa movie wanajitoa sana kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Flava, lakini wasanii wa Bongo Flava ni vigumu sana kuja kuwakimbilia wasanii wa movie.
Ndio.
Na leo tunaona hapa wasanii waliokuwepo wengi ni wasanii wa Bongo Movie wenyewe. Labda madam, unatamani useme nini kwa kauli aliyoitoa Steve Nyerere kuambia wasanii wa Bongo Flava nao wanajitokeza kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Movie?
Wajua unaponyoshea kidole kimoja wenzako wa Bongo Flava, hivi vingine vitatu vinabaki vinakuangalia. Maneno ya Steve inaonekana ameyatoa kwa dhamira njema, lakini tujue kipindi hiki sisi tupo kwenye majonzi, tumefiwa. Nadhani maneno haya hayakuwa muafaka kuzungumzwa leo. Alafu mtu kama Steve nadhani yapo ambayo angepaswa kuongea, lakini kuwanyoshea vidole Bongo Flava hapana, mimi si support. Tuache nyakati ziongee, tuache nyakati ziongee. Kama tunaweza sisi watangazaji tukashikamana na wasanii, tukashikamana hata na hao Bongo Flava, maneno maneno ya nini? Maneno maneno ya nini? Yako mengi ya kuongelewa, lakini maneno maneno kama haya mi ni muombe Steve kwa heshima na taadhima aache, kwa sababu kipindi tulichopo sasa hivi ni kipindi cha msiba. Na sitarajii kabisa kusikia vitu vya aina hiyo. Naam.
Maimartha amezungumza, ni dada mkubwa kwenye game na amefanya makubwa na tunamheshimu sana kwa kazi zake nzuri anazozifanya. Mimi ni Gabi Mtanzania.